Jacqueline WOLPER amekerwa na kile ambacho amekiandika Maimartha Jesse kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo amemshushia shutuma moja fulani hivi nzito. Ameweka picha ya Aunty Ezekiel, Kusah pamoja na WOLPER mwenyewe. Alafu akaandika, samahani jamani, inasemekana ndiyo mke mwenzie Mama Kuki sasa hivi. Hehe, hajatajwa mtu dash dash, ila hawa watu wanajua kula raha bwana. Haya, akasema naandika mwenyekiti hapa, afu akatagi page fulani hivi. Kwa hiyo alichomaanisha hapa sasa ni kwamba kwa mujibu wa tetesi ambazo yeye anasema anazo, Kusah ana uhusiano na Jacqueline WOLPER, na unafahamu kwamba Jacqueline WOLPER ni mke wa mtu, mke wa Rich Mitindo, na pia Kusah ni baby daddy wa Aunty Ezekiel. Kwa hiyo kilichoandikwa hapa ni kizito kwelikweli, na ndio maana kimemtoa huko alikokuwa Jacqueline WOLPER katika posti ambayo ameipost na kuifuta. Ameandika, we mai funga na kufungua, futa utumbo wako kwenye akaunti yako. Mi sikuchambi wala sikutukani, mtu mzima nikapata radhi bure, mizimu ya Kichaga ikasimama, maana wewe nayo Mchaga. Mi nakufuata na kutwanga, na kupiga kwelikweli kama nimekuzaa, na hivi na hasira na stresi usizozijua, yani na kuchapa kama kitenesi. Mi stori za kusutana sina mwenzio, wauliza wanaojidaigi kuingilia mambo yangu, nimewachapa na tumemalizana gizani. Sema su kisheti wewe, utaumia, hujui nini na kifesi mbele yangu, kaa mbali na mimi. Kingine nikose bwana wote nikamfuate Kusah. Nilikuwa namuita shemeji yangu, uliza stori zangu, sina skendo hiyo, mpuuzi wewe. Au nataka tuseme serikalini kwamba unachafua wenzio kisa bwana wako? Afu hiyo bila shaka kulikuwa kuna neno sio zuri. We nitakubutua hutoamini. Koma na ole wenu upuzi, muendelee kuongea wewe na wenzio. Utaonana wabaya, kama wamekutoa chambo nitakupa show ya Kichaga. Yaani sitokubali yoyote kuumiza wazazi wangu na kuulizwa maswali ya kipuuzi na wazazi. Tutagawana majengo, nipo tayari. Hashtag temporary. Kwa hiyo amemwambia hivyo kwa hasira sana, unaona alivyoandika hapa kwamba yeye huwa sio mtu wa kujibizana mtandaoni back and forth na vitu kama hivyo. Yeye ana pull up ulipo, anakutandika makonde, na amesema kwamba yuko tayari kugawana majengo. Maana yake ni kwamba anampiga, anamuua, yeye anaenda jela WOLPER, afu Maimartha anakwenda mortuary. Ndio maana ya kugawana majengo hayo. Kwa hiyo you can feel hasira ambayo ameonyesha katika posti yake, lakini amesema hapa, amerudia mara mbili. Kwa mwanzo amesema kwamba ana stress wasizojua, au sio? Afu akaongeza tena, utaumia, hujui nina nini na kifesi mbele yangu, kaa mbali na mimi. Sasa ameongea mara mbili kuhusiana na kuwa katika wakati mgumu. Well, sijui kama ni kuhusiana na mahusiano yake au vipi, kwa sababu tunafahamu kwamba Rich Mitindo hayupo Tanzania kwa kipindi kirefu, miezi takriban 4, kwa mujibu wa interview ambayo nimeona story ambapo aliongea na Rogers akimueleza kwamba well, yuko fresh tu kwa Rich huko aliko, kama akiwa anajiiba kidogo kujiweka sawa, kwa maana ya kukua na wanawake wengine, kwa sababu anasema kwamba wanaume ni ngumu kuvumilia, ila haimaanishi kwamba wameachana au vipi, au sio, lakini ni hivyo kwamba Rich hayupo, yuko kikazi China na mambo yake. Kwa hiyo pengine hiyo inaweza kawa ni stress hiyo ya yuko mbali na mumewe na vitu kama hivyo. Alafu Maimartha anakuja kumuongezea tena hii skendo nyingine ambayo kwa mujibu wake anasema sio mambo yake kabisa haya, au sio? Bado Maimartha hajafuta hiyo post ambayo ameiweka. Subiri tuone kama kweli ata pull up na kumpa vibao viwili vitatu kumweka sawa. Tupie comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.